Sabasaba tumekuja na teknolojia nyepesi ya kuandaa udongo kwa ajili ya kuoteshea miche ya bustani na mboga mboga. Ukizingatia mwaka huu kauli mbiu kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara, kwa hiyo tunawavutia wawekezaji wa ndani na wa nje wanaokuja kuwekeza kwenye eneo la kilimo waje kuwekeza, kwa sababu malighafi za kuandalia udongo wa kuoteshea miche ya bustani na mboga mboga unapatikana, lakini teknolojia nyepesi zipo. Tunawafundisha wanafunzi namna ya kuandaa udongo kwa ajili ya kuoteshea kwenye tray kama hivi zinavyoonekana. Udongo wetu tunatumia malighafi ya pumba, lakini pia tunatumia udongo wa msituni. Baada ya hapo tunauchanganya huu udongo na mapumba, tunakuja kuweka kwenye huu mtambo wetu. Mtambo wetu tutaweza kuchemsha maji, maji yakishafikisha nyuzi joto 70 mpaka 100, tunauchukua mchanganyiko tunaweka humu. Naweza ukajionea maji yakishaweka hapa, tunaweka huu mchanganyiko humu kwa dhumuni la kuua masalia ya wadudu na magugu. Udongo utakaa humu kwa muda wa dakika 30 mpaka 40. Baada ya hapo tutautoa huu udongo, tutaenda kuweka sehemu salama kwa ajili ya kupoa. Udongo ukishapoa baada ya masaa 48 tunakuja kuuchekecha. Tukiuchekecha tutakuja kupata zao letu la mwisho kama hili ambalo linaonekana. Hili ni zao la mwisho linalotokana na mchanganyiko wa mapumba na udongo wa msituni ambao upo tayari kwa ajili ya kwenda kuoteshea kwenye kitalu kwa njia ya beseni au tray. Faida ya kutumia tray au beseni itamsaidia mkulima kuweza kwanza kupunguza upotevu wa mbegu kulinganisha na njia ile ya kawaida ya kusia chini, lakini pia itamsaidia mkulima kujua idadi ya miche ambayo anatakiwa akapande kwenye shamba lake kulinganisha na ile njia nyingine. Lakini ya tatu, ataweza kupata mazao kwa wakati kwa sababu atakuwa na uhakika wa miche ambayo anatakiwa ihamishe kuelekea shambani. Kwa hiyo tumekuja na teknolojia ambayo tunawafundisha wanafunzi wetu, tumeona jamii iweze kujua namna bora ya kuweza kuandaa udongo kwa ajili ya kupanda kwenye miche ya bustani na mboga mboga. Baada ya kuotesha hapa, unaenda kwenye bustani rahisi. Mwingine anaweza akapanda bustani ya kawaida, mwingine akaja kupanda kwenye hii bustani rahisi. Hii ni mfano wa bustani rahisi ambayo unaweza ukapanda nyumbani kwako, badala ya kupanda maua mengi ukapanda hii bustani, itakupendezesha vizuri, lakini pia utaweza kuchuma mboga. Matilio yake yanapatikana hapa hapa nchini. Kwa hiyo tunawavutia watu waweze kuja kujifunza mafunzo ya fani ya zana za kilimo kutoka kwenye vyuo vyetu vya VETA, ambavyo waweze kujifunza teknolojia nyepesi, ambavyo namna bora wawekezaji wanapokuja wajue kwamba wanafunzi wanapatikana na graduate wa VETA watakuwepo kwa ajili ya kusaidia kwenye uwekezaji wa kilimo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Franklin Emmanuel Mazara, ni mwalimu wa Chuo cha Ufundi VETA Arusha. Chuo cha Ufundi VETA Arusha kina kozi 9. Mimi nipo kwenye kozi ya ufundi wa zana za kilimo na mitambo. Mbele kama unavyoona, hii ni bustani rahisi ya nyumbani. Faida ya bustani hii ni kwamba inachukua nafasi ndogo na vile vile maji unayomwagilia ni maji masafi ambayo sio maji yanayotoka kwenye mto Msimbazi au Jangwani. Ni yale maji ambayo tunaotumia kila siku. Faida vile vile nyingine ya bustani hii, utapata mboga kula fresh ambazo unazichuma direct kwenye bustani unaenda kuzila shambani. Vile vile chuo chetu kinafundisha ufundi wa zana za kilimo na mitambo. Inaweza ikatokea wawekezaji wakaja kuwekeza kwenye kilimo, sekta ya kilimo. Kwa hiyo wanapokuja wanakuja na mitambo ya kilimo. Badala ya kuja na wafanyakazi kutoka kule waliponunua mitambo ya kilimo, basi wanaweza wakawapata hapa hapa nchini, kwa sababu tunawafundisha wanafunzi wetu namna ya kutumia hizi zana za kilimo na kuzitengeneza zana za kilimo.
Tanzania ni sehemu sahihi au mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Sisi kama wanafani ya Fitter Mechanics tumejiwekeza au tunamkaribisha mwekezaji aje kuwekeza kuanzia shamba mpaka mifugo. Kinachopelekea kwamba awekeze vitu vyote hivyo, inamsaidia yeye, atavuna mashamba mazao yake, atavuna na mazao na majani. Majani yale atapeleka kwenye mifugo kwa ajili ya kukuzia mifugo yake. Kwenye Sabasaba nimekuja na mashine moja ya kukata majani kwa ajili ya mifugo. Mashine hii inatumia umeme wa single phase, inakata majani kwa urahisi zaidi na inamrahisishia mkulima na mfugaji kuondoa dhana ya kukata majani kwa kutumia kigogo pamoja na panga. Hali ile inampelekea mkulima aweza kukata kidole au mkono, inapelekea kupunguza ufanisi wa kazi katika ufanyaji kazi wake wa kilimo au wa ufugaji.
Ili sasa majani yale asiyatupe wala asichome shamba kuharibu, anayavuna majani, anakuja nyumbani, anayakatakata kutumia mashine hii, straw chopper mashine, na majani yale kwenda kulishia mifugo. Baada ya kukata ya majani, baada ya mashine kukata majani, majani haya unaweza kutumia kwa faida tatu. Faida ya kwanza, atakula mfugo. Faida ya pili, utatumia kwenye shamba lako au bustani kuyasambaza. Kwa mfano kama hapa tunayasambaza pale unapomwaga maji, unakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unamwaga maji, ule unyevu baada ya siku tatu unarudi tena kuangalia unyevu bado upo. Unaweza ukaangalia siku ya nne, ya tano. Ukimwaga maji maana ule unyevu haupotei kwa haraka. Faida nyingine ya tatu, unayaozesha ya majani. Baada ya kuozesha, unarudisha tena kwenye shamba lile lile kwa ajili ya rutuba ya kukuza mimea mingine ili baadaye uivune na kurudisha kwenye biashara.
Tumekuja hapa Dar es Salaam kwenye maonyesho ya Sabasaba kwa lengo la kuwaeleza Tanzania nzima kiujumla kwamba walete vijana vyuoni, lengo wapate kujifunza ufundi na kupata elimu, endapo wakitoka wakapate kujiajiri na kuajiriwa. Na kauli mbiu yetu inasema Tanzania ni mahala sahihi kwa biashara na uwekezaji. Karibu sana. Kama unavyoiona hii ni mfumo wa Zanzibar Door ambayo ni keypot, ambayo keypot hii inaisaidia kwa nyumbani kwa ajili ya kuweka funguo. Tushazoea kwamba unaweza ukaweka funguo kwenye drawer au juu ya meza.